Guys, welcome back to Boy wa Kitenge Show. Madhe guys, tuko hapa na my best friend kabisa, supporter mkubwa sana wa Boy wa Kitenge Show guys. Nikaona leo nataka tupige naye story kwa hii Boy wa Kitenge Show. So bro, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Ninaitwa Shina. Pia kwa page wanaita Shina Leisanka. All social media pages. So
So nilikuwa nauliza wewe unafanya biashara gani kama bro?
mimi nauza mayai na smoky na pia mimi ni DSR kutoka M-Kopa.
Oh.
Na nauza all kinds of phones kutoka M-Kopa.
Oh, so all kinds. So hii biashara ya mayai inakupelekaje bro sasa? Wewe unaonaje hii biashara kwa vijana mayai inakupelekaje?
Si mbaya hii niambia vijana wale ambaye hawana hustle ama wale ambaye wana labda bado hujakuwa employed. Ni mzuri manze, badala ukuje ugondiwa na wasee. Unaweza tu anza polepole. Inakutafutia mbele utafute mahali ambayo utajiseti.
Oh, heri inakupea pesa kuliko uende uibie mtu.
Kuliko ukaibe vibeti za kina mama.
Utoroke na vitu za kina mama kabisa.
Hapo sasa.
So wewe umeshika mtaa mayai inauza kutwa.
Inaweza kuuza.
Hauchezi nayo.
Hapana.
Unawapea maboys na vijana.
Especially ina target young generation sana. Juu hao ndio wateja.
Oh, so hao ndio wateja young generation
Wanakula sana kabisa.
wanakula smoky. Wanakula smoky na wako na smoky.
Hapo sasa.
Ama smoky yao ikuwe kubwa.
Smoky yao ili wa expand yao.
Wa expand yao.
Hapo sasa.
So bro, pita tu kidogo. So sasa hii biashara umefanya kwa miaka ngapi?
Nafikiri ikifikia November mwaka huu utakuwa mwaka mzima tangu nianze.
Oh, so hiyo biashara umefanya ni yako ama ni ya msee ama umeandikwa?
Ni hapana, ni yangu, imagine.
Ah, ni yako. So what is the benefit ya kujiandika kwa biashara na ile ya kufanyia mtu?
The benefit ya kuandika ya kujifanyia, unajua most of the time unakuta like biashara kama hii unakuta labda ukienda kwa upande wa profit inakuwa ni less, so unlike unajua wakati unafanyia mtu ajaribu kubalance labda pesa ya stock na balance labda mshahara yako kidogo itakuwa tricky, lakini ukijiandika at least hata ikikuja ile ile kidogo unajua kubalance.
Oh, so back to my question, nakuanga na swali zangu hapa nilikuwa nauliza. What is the worst thing umaipitia kwa maisha ama worst thing umaifanya kwa maisha? Bro, kujidharau tu.
We the worst thing ile nimeshaifanya kwa maisha nikajidharau. We manze ni wakati mmoja nili attempt kutorosha msichana wa wenyewe.
Msichana wenyewe.
Msichana wa wenyewe.
Bro, uliamua kutoroka na mali ya wenyewe.
Wewe. Bro, kama sio vile nilipata tu huko mbele connection poa poa tu. Bro, hatungekuwa tunaongea story ya mayai saa hii.
Wallahi
Wallahi msaa alikuwa alale ndani.
ulikuwa unakaa ndani 19 years.
Wacha tu.
Anasema usicheze na mali, usicheze na mwanafunzi ama mtoto mdogo.
Sema mtoto mdogo hata haswa usiwahi cheza na msichana wa wenyewe.
Ama usicheze na mtu mwenye ako na ID.
Wewe.
Ana ID.
Usicheze na mtu mwenye hana ID.
So the best way, worst yani ulitoroka na ulikuwa unatoroka na mali yenyewe, ulikuwa unataka kuoa mapema.
Hapo sasa unajua tena natoka kwa culture wa Masai, so tumezoea tendency ile unaoa mapema, so anytime tu bora tu feel you are not working anymore.
Oh, Wamasai unaoa tu any time tu.
Unajua tena huko hakuna story ya eti changamka na biashara, ni story ya mang'ombe na nini, then unaweza tu anytime.
So unaweza oa tu any time. Another question, the best thing umaifanya kwa maisha mazao ukaona tu, hey God, nimefanya kitu kingine kwa maisha, life yangu imekuwa fiti, nimejibamba.
We manze, story ya kujituma manze.
Kujituma.
Unajikuta tu kamboka hapa kanatokea, unaona niko na ka energy hivi naweza fanya, at least unasikia uko motivated. Kama ni ka mjengo hivi unakuta umeingia unacheza fiti na wasee. Kama ni hustle kama hii unakuta hata wewe kumbe unaweza jibidisha. Unajua kama sasa kwetu sisi Wamasai kufanya business kama hizi ni tricky kidogo, ni tricky.
Ni tricky. Lakini sasa ukijipata unafanya, umefanya something in life or you are benefiting out of it.
Ukijipata unafanya unasikia kumbe hata something in life. Hapo sasa.
So tukienda mwisho, which advice unaweza patia maboys huku nje, advice ya kupea maboys wenyewe kwa huku nje, anybody boys anakuwatch ama boys maybe ako na idea, ako na do but hana idea ya business ya kufanya hivyo.
Hapo sasa. Kabisa kabisa.
Like ujue kama wewe maybe hii biashara yako maybe hata ulianza tu na dhao moja, dhao tatu, si mingi tu. Ulianza by the way, ulianza na dhao ngapi?
By the way, hii si biashara, hii si business ya by the way,
Ujue mara ya kwanza nilikuonanga huko anga ni intro, huko na intro, nilikuanga na ingine hivi kadogo.
si by the way hapo kulikuwa na kale kingine kadogo.
Ulianza kidogo hapo hivyo.
Imagine au kadogo like Unajua sasa mimi yangu imefanyia modification kidogo.
Kadogo kabisa.
So hiyo ilikuwa around ya 12K.
12K.
But si lazima Pesa mingi, lakini si lazima msee hata awe na hiyo.
We, kwani hiyo kitu ni pesa mingi hivyo?
Unaweza tu kuna hii za mjua unaweza pata labda na tenga sita. Unaanza ukishapata tu troli. We chukua kangiri mbili yako.
Weka mayai.
Weka mayai na smoky.
Gonga tukule.
Ingia mtaa.
So unaweza nigongea nikule ama?
Ah, kabisa.
Sasa nigongea hapa moja tukifunga kazi mzee nikule sambusa mimi.
Ah, hapo sasa.
Nikule sambusa. Kwani hakuna kisu ama? Nikule sambusa nione venye
Unataka how tasty it is.
How tasting it is.
Hapo sasa.
How you serve people, how you serve people mazee. By the way, wasee kama mko Kajiado mazee, mkiona huyu boys mtaa mazee anapita kwenyu huko. Yaani akipita kwenyu kwa mazee unabuy tu mayai pole pole. Uje unampromote. Mayai inaongeza protein, but mimi napendanga kukula hii, kuna reason yake.
Ah, hapo sasa.
Maybe kuwe kubwa ama nini. Mimi napendanga kula alafu nakula plus na pilipili nichome kunichoma kabisa. Wabe, nipe kisu mimi unajua mimi napenda kukata. So saa napenda show kuja show yangu.
Hapo.
So mi na advise to keep on doing it.
Kabisa.
Ipo siku kwa nasemanga bidii na God na dream. Unajua lazima bidii na God na dream itakuja tu mara moja.
Hapo sasa.
Nimeshukuru kuwa na mimi kwa show yangu madhe bro.
Poa.
Keep on doing. Nimependa nye.
Kabisa.
I love what you are doing is the best kabisa.
Kabisa.
I thank bro.
Thank you.